Can't be that sure.
Yes, Bwana Kiplagat.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Na umetoroka ya kutosha.
Eh. Hapana, niko tu hapa natibiwa kidogo.
Are you Kiplagat?
No, yes.
Huh?
No, yes.
No, yes. Hebu.
Vile mlikuja hapo ulisema hivyo kweli?
Are you Kiplagat?
Jina zenye nimeregister kwa huko mbele ni kwa reception, si Kiplagat, ni John Gacheru. Wewe ni John Gacheru? Ndio jina iko mbele.
Hebu director, hebu mulika huyu, si hata Kiplagat.
Mbona
Hebu mulika huyu. Hii si pesa ya Kiplagat. Ah. Huyu si Kiplagat huyu.
huyu ndio patient niko na yeye, ndio maana nilikuwa nasema muangalie vizuri. Mnaweza kuwa mna
Wewe kijana. Kazi zako zote ni mzuri tu. Hakuna kazi mbaya yenye wewe unafanya.
Kazi mzuri ni hiyo tu ile nimejipanga nayo.
Hebu weka password kwa hii.
Hiyo inanga password.
Haina? Oh, sawa.
Hiyo inanga password hiyo.
Sawa.
Hii ni nini sasa?
Hii ni picha gani? Hii picha mlitumia nani? Hebu chukua hii namba ya Kiplagat. Hii ni namba ya Kiplagat. Si unaona?
Angalia.
Hebu chukua.
Hapa si kuchukua tumeenda na hii simu.
Oh, hizi simu. He. Yaani mme stage manage kuumia, ume stage manage sijui kufanya kila kitu ndio tujue ya kwamba Kiplagat yuko. Ni wewe ndio utatuambia mahali ambapo Kiplagat yuko. Upende usipende. Unasikizana?
Tunaelewana lakini hiyo ni kidogo tutaelewana tu.
Hakuna mambo ati tutaelewana. Wewe you are under arrest. Nanisikiza? You are under arrest.
Daktari, ndio kazi yako mzuri ulifanya, lakini uko na makosa hapa.
Yes, sir. Makosa gani?
Mtu hafai kukaa hapa. Kwani umeanza kusweti aje wewe?
Sasa aliniambia natumia dogo anakuja. Ngoja anakuja.
Umeanza kusweti aje?
Ni dawa iko inafanya kazi dawa.
Ni ile sikujua hata ni mwizi huyu ni guni. Sikuwa najua. Ningejua fanyangi kazi ingekubali wamlete kwa facility.
Sasa wewe kama ulipata risasi uliripoti wapi? Hii risasi ulipata ulimeripoti wapi?
Umejua patient akiwa amekuja katika hali kama hii, hakuna daktari huwa anakubali kutibu mtu kama huyu.
Yes.
Unanisikiza?
Nakusikiza.
Mtu kama huyu akubalingi kutibu mtu kama huyu kama hajaenda kwa polisi akachukua report, achukue kila kitu, document zote na kuja na hapa.
Na ripoti.
Wewe ulitibu huyu kama nani?
Sasa vile alikuja,
Hata wewe unafaa kuchunguzwa.
mimi walikuja kama
Na mbona venye tumeingia pale umesema hakuna afande ako hapa, hakuna afande ako hapa, hakuna askari ako hapa.
So, are you part of the team?
Ulijua aje?
najua maaskari na najua
Kwani askari ameandika jina hapa?
No, daktari, tumedeal na
Na unasema
wako.
madaktari wengi wakora.
Yes sir. Yes.
sikiza nikwambie.
And that is why huyu ulianza kumtibu aje na hakutoka kwa polisi na barua ya kuonyesha kwamba alishutiwa wapi. Wewe ulijua alishutiwa wapi?
Aliletwa kama emergency, damage flow, damage flowing.
Nikuulize na hao, sikiza nikuulize na why hao watu walikumleta hapa? Kuna hospitali ingine pale iko pale nyuma. Kunana na siko pale kuingia hiyo direction nyingine.
Yeah. Mbona walimleta huku?
Anga gani ziko side ile ingine?
Ilikuwa emergency.
Eh?
Emergency na
Sasa wapite huko kote wakuja mpaka huko kwako. Hiyo ni uongo.
Kuna kitu naficha, daktari.
mimi niko innocent mkuu.
No, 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 you are not.
Niko innocent.
You are not innocent.
Hii ni
Because hakuna jinsi ambavyo hebu huyu hata hebu huyu hata ni kama hajaumia.
Ukanyano takataka wewe.
I'm not aware of anything.
No, no, no. By the way, hebu wrap hiyo kitu. Huyu hata ni kama hajaumia.
I'm not aware of anything.
Weka huyu pingu.
Hata mkono nani?
Kwa facility yangu.
Hapana. Weka huyu pingo.
Fasili
Si wakubwa, ngoja kwanza tuongee.
No, weka huyu pingo.
na
Ngojeni tuongee.
Weka huyu pingo.
sawa.
Ngojeni tuongee kwanza.
Weka pingo haraka.
Weka mlete mkono mwingine. Lete mkono mwingine.
Hebu huyu hata ni kama hajaumia. These people are joking with us.
Aliumia.
Hebu fungua hii nini?
Ina rupture.
Hakuna.
Hayo tukwambie.
We.
Yaani wakora hawa.
Hakuna kitu chungu.
Hakuna
Fungua hii kitu. Fungua hii kitu.
Acha.
Fungua hii kitu. Wewe, tulia.
Ni uchungu tu.
Hakuna mambo ya uchungu.
tulia nani?
Inaniuma, inafinya.
Wewe finyika tu. Wewe ni mkora.
I'm very innocent.
Which innocent?
At this facility hatufanyangi uongo.
Hiyo ndio kubao hiyo.
Ni patient tu nililetewa.
Ona ako na masimu ngapi? Tatu. Na wewe unasema ni patient, ako nazo hapa.
Nilikuwa nimepeana kwa hapa
Anapigiwa simu mara hizo ma threats. Sijui nini nini.
asubuhi ndiye ameniambia nimletee apigie watu wake wakuje, kwa sababu nilikuwa nataka bed.
Hebu toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu. Huyu jamaa hajaumia.
Mbele za
Bed ya hospitali, amekaa hapa siku 3 nne.
Unataka kutukulia. Unaona? Unaona? Wapi ambapo umeumia? Wapi ambapo ameumia?
kwani wewe umeumia?
Wapi ambapo ameumia?
Wewe umeumia.
Nimepigwa hapa.
Ha? Wapi?
Wapi?
Ameumia wapi?
Nimepigwa.
Iko wapi?
Iko wapi sasa?
Iko wapi penye ameumia?
Iko wapi?
Toa hizo vitu.
Nilisema na magunzi huko.
Iko wapi?
Iko wapi?
Wapi?
Iko wapi?
Ndio hizi alama mkubwa.
Kaeni, hebu kaa hapo.
Okay. Yaani risasi ni kumbe hata hii risasi imeleta hapa, hii information yote. No. Wachana na wao.
But I'm very innocent.
Innocent how? Innocent how?
Ni mgonjwa aliletwa.
Hii risasi, sikiza nikwambie. Imeletwa hapa. Eh?
Na Kiplagat.
Imeletwa ni ya Regina. Ile Regina alikuwa imeshoot Kiplagat na hospitali. Sikufichi. These are very trick.
But I'm yes sir.
Daktari, wacha nikwambie. Kama kazi yako ni ya kufanya ukora, uhalifu, wewe ndio unatoa watu kidney. Wewe.
Sijaifanya kazi kama hiyo.
Sikiza.
Kulingana na serikali na sheria na
Tutajua mbele.
Unaona wale watoto watoto?
serikali najua
Si huyu mnasema alikuwa ameumia.
Alikuja akibleed kwa mapua.
Bado na insist. Nitakuslap.
Reverend. Kai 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 kai.
I'll slap you now.
Sorry sir.
I'll slap you now. You still insist that this guy is okay.
Huoni makosa?
Hapa ndio penye
Wapi kidonda?
aligongwa huko na kazi yake.
Oh, so aligonga ameshapona mpaka ikakauka.
Akakuwa na nosebleed eh.
So mpaka ikakauka, si ndio?
But ndio nikachukua cartridge ya risasi yenye nilitoa hii side.
Nani?
Ulitoa wapi?
Hapa.
Daktari ni waoga kia hata nacheka kwa simu baya.
Nilitoa hapa.
Hey.
My friend.
Yes sir.
So, tuambie tu kweli.
Sa.
Things have changed anyway.
Tuambie kweli.
You were a good doctor when you came in, but now you are a bad one.
Yeye amekuwa kuja saidie nani?
So give us your character.
Sorry sir.
Pita saidie au
Yeah, kama hivyo. So give us your character, my brother. What do you do? What is your role in this cartel? In this cartel hii ya uhalifu. Role yako ni gani?
nani no kubali nani?
Sasa acha niseme ukweli.
Sema ukweli saa hii.
Where I'll shoot you.
Don't please sir. Don't.
Okay.
Yes.
What's your role in everything? Are you
Okay, my profession, I'm a doctor. But
Unatumika aje?
Unatumika aje na Kiplagat?
Kiplagat yeye huuza madawa za kulevya, yeye hufanya hizo scandal zote, magoons nini, kuibia watu.
So wewe huwa una sanitize, si ndio? Wewe kazi yako ni kutumika kusanitize. Kidney ya mtu ikipatikana. Leta hizi hapa.
No, sir.
Leta hii hapa. Leta hii hapa. Hii hata hufai ubebe. You don't deserve to be a doctor. So nyinyi ndio watu ambao huwa mnachukua watoto wa watu mna operate, si ndio?
No, no, no.
Yeah?
Hiyo sijaifanya mkubwa.
Eh?
Sijaifanya kazi kama hiyo.
For sure.
Ndio. Profession yangu ni daktari, lakini Kiplagat najua.
Huyo mtu tumgonge, ugonge nani?
Mkubwa, ngoja. Nasema ukweli, nasema ukweli.
Wachana naye kwanza. Wachana naye kwanza.
Yeah, so Kiplagat yeah, ako na kazi zingine zenye yeye hufanya chini ya maji kama crime.
Oh.
Wewe.
Nani, unajua nini?
No, this is
Unanijua. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
acha niwaelezee kwanza.
Acha ongea, acha ongea, acha ongea, acha ongea, acha ongea.
Acha niwaelezee please.
Yeah.
Na kwa ground anakuanga ameweka vijana kama watano sita. So
Wewe ni mguu nani?
madawa
Nakupiga teke my friend. Wewe.
Acha ongea, acha.
huyu akiwa mmoja wao. Yeah, madawa za kulevya, kupiga watu, kuua, zote wanafanyanga. Mostly wakishafanya hivyo, mtu akikufa ama aumie, hao ndio wanaleta kwa hospitali hapa. Sasa ya huyu sijui walimfanyia aje, mimi najua Kiplagat juu anafanyanga hivyo. Yeah, but wagonjwa yeye ananileteanga tena wagonjwa, mimi natibu na partnership naye through hiyo.
Na sasa wacha nikuulize. So wacha nikuulize.
Na hii nataka tu kuuliza daktari na unijibu.
Yes sir. Yes.
Kiplagat alijuaje anaenda kuuawa ama nyinyi ndio mlienda mkamwambia wakati mlikuwa haya?
Sikiza nani? Na useme
Aha. Message inaingia tu tukiwa hapa kwa hii simu yako tu.
Mimi mtanifungulia kwa sababu siko kwa hii kesi. Mimi nililetewa
sikiza.
Uko
mgonjwa. I'm very
Kwanza
kwa hii kesi.
innocent at my facility. I don't do.
sikiza, acha nikwambie ukweli. You are main.
Haya, ndio hii. Aha, thank you. Si umesema huko kwa hii kesi?
Ndio.
Ha? Si umesema huko kwa hiyo kesi? Haya, ndio huyu. Sijui namba gani. Imeandika tu hapa saa hii. Hebu ambia doc ashike simu. Nampigia simpati. Ambia doc ashike simu kuna Ambia doc ashike simu, nampigia simu simpati, kuna kazi imetokea mahali. Hiyo ni simu yake. Hizi simu si ni zake?
Ndio.
Amesema au ambiwe haya, mwambie ashike simu.
Uko na simu hapo Queen?
Simu nimeacha reception.
So amesema ushike simu.
Okay.
So utaenda uangalie baadaye hivi kama iko. Ama ndio confirm.
Kwani unaenda kuangalia unaenda na wewe?
You two, you are under arrest.
Sasa ndaachia nani kazi kama mtaka tu
Kwani mnaona
Kazi.
lazima
hii kazi ni
Kwanza hata
nifanye kazi yangu
ya kuua watu.
tuna wacha nikwambie.
Sio hivyo, sio hivyo mkubwa.
Kwanza hii
Wacha aende achukue hiyo simu kwanza.
Please wait.
Nani
Tuko naye.
Now, sir.
uta direct na nini wewe?
facility inafungwa.
Sawa. Uta direct.
Sir.
Acha achukue simu kwanza.
Mimi
Sikiza, uta direct nani?
Aconfirm kwanza simu.
afisa yeye uniletea tu afisa pingu inafinya, pingu inafinya tafadhali wakubwa.
Acha confirm alafu nini. Hata sasa.
Ha?
Pingu inafinya mkono.
Mtaacha kusumbua ama mtapigwa.
Taacha kusumbua.
Tutatulia.
Unanisikiza?
Ndio.
Wewe ndio una direct mtu wenye anafanya.
So, which place and which place have you gone kwa sababu ya kazi ya ugaidi ukifanya?
On the ground hao ndio wanafanya kazi ya ugaidi. Mimi ni hospitali, mtu akishaumia wananiletea.
Yeah.
Yeah.
Wenye wamewawa, wametolewa makidney pia unaletewa.
Wanaletewa kazi hizo ni mimi naletewa na yeah, nafanya.
Na huwa unalipwa pesa ngapi pa kazi moja?
Ni yote kama ni yake.
Nililipwa ilikuwa 50,000.
Mm.
Tushafanya naye karibu mara tatu. Kiplagat, watu wakiniletea wale wanaumizwa na wale wanauawa pia.
Mm.
Naweka kwa mochari hapo nyuma.
Mm.
Then wanakuja hata wenyewe wanakujanga na GK.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. So,
So yeye ni kazi tu mimi ananipeanga, sikujua maybe kwa mambo za mihadarati na vitu zingine juu ya mihadarati ya
ati? Wewe si ndio umesema hapa alikuwa anafanya kazi za mihadarati?
sasa vile nilipima
Unajua aje sasa? Unajua wewe sasa, wewe daktari hata umesoma lakini you are nothing. Kazi yako inaishia hapa sasa.
msinifungie facility, msinifungie facility yangu.
We are revoking your certificate. Na hiyo tunaenda kwa
License.
Doctors Association, KMPDU na hizo nini zote. Every certificate you have in that fraternity inaenda kuwa revoked.
Wakubwa, hii mambo tunaweza maliza chini ya maji. Tumalize hii mambo chini ya maji tafadhali.
Usishike hii simu. Naona kuna mtu anapiga hapa. Hizi ni namba zake.
Tumalize hii mambo ama Kiplagat muongee naye.
Shika hizi pia. Ha?
Ama muongee na mkubwa wa huyu.
Mkubwa wako na wa huyu. Mbona sasa unakataa ati mkubwa wa huyu?
Sina simu, mpeane namba ongee naye.
Kwa hivyo kuna namba.
Simu hakuna namba hapo. Hakuna namba.
Okay, wewe ulikuwa unaongea na wenye walimleta, si unawajua sasa? Wenye walimleta wale watu wanne wenye ulituelezea vizuri, daktari professional. Daktari, alafu kumbe ndio maana pale uli insist sio yeye, inaweza kuwa sio yeye. Ah, chunguza, angalia face yake. Kumbe ulikuwa unajua kitu unafanya, si ndio?
Nikiwaona naweza wa identify lakini sikujua na kina nani ndio wanajua.
Umejua acha kutuambia ujinga.
Lakini ulituambia hata si wajui si nini ati nani bana, mbona wewe nikuulize IQ yako mbona iko chini hivyo?
Si wajui na sio yeye, kumbe angalieni face juu ulikuwa unajua kile ambacho unafanya.
Mimi shida yangu ni pesa.
Ulikuwa unatoa haya, ulikuwa haya sasa sisi haya sawa sawa.
Wagonjwa nikiletewa mgonjwa siwezi acha. Yes.
Si unataka 10 million tuwekee hapo tumalize kesi yako.
Siwezi fika huko, sina.
Na basi hizi vitu ulikuwa unafanya za nini kama una pesa?
Nani wewe ni mjinga sana.
Wala ni pesa kidogo hata yenye nilikuwa nimelipwa. Only ni 50,000 but
Na so wewe unalipwa 50,000, mwingine naye wewe wacha kushika mwenzako mkono.
Sasa wewe nikuulize, wewe unaweza dhania mimi naweza chukua 50,000?
simu ilitoka juu. Nilichukua sababu simu inatoka kwa mkubwa.
Sikiza, no, nyamaza. Wewe unaweza dhania mimi naweza chukua 50,000 nihatarishe maisha ya watoto wengine?
Ni simu ya mkubwa, ni mkubwa. Askari, OCPD.
Unajua you are so stupid.
Na saa hii huyo mkubwa unasema Kiplagat ako wapi? Juu hapatikani. Ako wapi saa hii Kiplagat?
Tampigia simu.
Huwa mnaongea?
Tuliongea wakati huyu aliletwa ndio tuliongea. Yeah.
Hiyo namba inaingia.
Anaweza kuwa amefunga but sijaipiga mpaka tupige tuangalie kama inaenda through. Simu iko reception.
Utapiga.
Ama
Yangu haina pesa, labda uweke
Okay, uko na namba.
tutaangalia kama inaweza patikana.
Na hiyo jamani rude baya. Lakini tuongee ukweli. Sitaki, unajua hapa niko kwa kamera, sitaki kufanya kitu.
Umesema utaangalia kama inaweza kuwa.
Tutaangalia kama inaweza patikana.
You people.
Awali.
wakubwa, mi ningeomba mambo ishie hapa, isiende sana juu mi nategemea hii ni facility yangu.
Mzee kumaliza
Nategemea hapo, niko na familia pia.
Kama ulikuwa unajua unategemea hii facility,
Mi huresistate life. Mtu akikuja kama ako vibaya, ambulance ikiletwa lazima nitreat.
ungekuwa professional na ungefanya vitu vyako professionally.
si wewe peke yako. Hata kuna mwingine ako ndani.
Kuna daktari mwingine bado ako ndani.
Daktari,
Si wewe peke yako.
So in the cell we have a den of doctors.
maliza hii mambo.
Wacha wewe usinishike nini?
Hapo nijigusa bwana, mimi si dem. Ama wewe ni gay, unanidara aje wewe?
Naomba tumalize tu mambo, tumalize kwa wakubwa.
Bafu wewe.
Mimi niliwasikiza nikawaleta ndani, niliwasikiza.
Ya kwanza ulituambia labda huyo sio yeye, labda huyo sio yeye, muangalieni uso. Kumbe ndio maana uliinsist umwangalie uso. Ulikuwa nadhani tutapata sio yeye, tumwache ya kwamba in the wrong place, si ndio?
Wakati waliletwa sasa sikujua kama wamecommit crime ama nini.
But bado na insist.
Hapana, nimekubali.
Were you aware of the crime?
Lakini tumalize mambo. No, I was not aware of
Na kuweka kofi nivunje hii jaw yako wewe.
Say you are aware.
Naona mkono yangu. Mkono yangu inatoshana kichwa yako daktari. Nikuwekelea kofi moja nivunje jaw yako.
Najua mkubwa.
Sikufichi.
Ndio mkubwa.
Yes.
Yes.
Na najua unajua taarifa zangu mzuri.
Najua.
Eh.
Yeah.
Umechukua na wrong person.
Unakuja hapa kujifanya alafu unaweka maji yenye ona. Maji yenye hata haijaingia popote.
Ushikachukue mtu.
Hebu director, hebu nimulikie hapa penye maji ilikuwa imewekwa. Waone kama hapa kuna kitu imedungwa, hata kama sisi ndio wajinga. Kuna mali imedungwa hapa.
Haijadunga. Kwa nimeambiwa na mkubwa nimweke hapo in case hiyo mambo ilipuke penye walikuwa wanaenda. Yeye akuwe alikuwa ako safe. Wale wengine wenye walienda na yeye hatujui vile wako ama penye wameenda ama walifanya nini huko mbeleni. Lakini hao ni kama walimgeuka, yeye alikuwa nao commission.
Na nikuuliza risasi imetokea wapi? Na
Risasi imetokea wapi?
Alikuwa nao commission, ni kama walimgeuka. Upande wa kulipana wakapiga risasi.
So wakatoa risasi wakampatia ukuje tudanganye nayo ni risasi yenye alipigwa nayo sijui wapi ikapita wapi. Okay, hebu niambie, niambie hapa risasi
Nililetewa
It is
ilipita wapi?
hakuna, nililetewa risasi, mimi nawaambia ukweli. Nililetewa risasi hata iko na namba, nyinyi maskari mnajua namba za kazi, iko na namba ya mwenye alipeana mkubwa ya.
Mwenye alipeana. So ni ya Regina.
ni ile ya Regina.
Hiyo cartridge iko na namba.
So mlikuwa mnataka kuframe Regina ya kwamba ameua.
Mimi nilikuwa nimeahidiwa pesa.
Oh, pesa ngapi?
Waliniambia 2.5 million, lakini for start washanilipa kitu kama 150,000, walipea 50. Pia kuna mwenye walileta kujifanya mgonjwa kuficha tena wakanipatia.
Huyu ako na pesa.
Na hii kazi iko na pesa aje? Mnaongelea millions za sisi tunatafuta.
Sasa ni kuficha ushahidi tu, waliniambia wakiua wanaleta, naficha ushahidi alafu naweka kwa mochari. Tunasema hata hiyo mambo ya forensic hakuna.
Oh wow.
Na mmenihukumu.
So umeficha wangapi so far? Mr. Doctor. Ulisema unaitwa Doctor?
Eugene Lumumba.
Oh, Eugene, Dr. Eugene.
Yes.
Niambie umeficha wangapi? Deaths ngapi ambazo umeficha tangu uanze hii kazi ya hospitali?
Na hiyo date nikuulize.
Sijashuhudia death yoyote, sijashuhudia death yoyote. Yenye nimeshuhudia ni wenye wanaletuletwa wagonjwa.
Nikuulize, wacha nikuulize swali moja.
Risasi ni.
Umejua unajichanganya.
Wacha nikuulize swali moja.
Yes sir.
Nakuuliza saa hii.
Yes sir.
Na unijibu kabisa kabisa.
Yes sir.
Unijibu kabisa. Wale watu wamekuwa wakiletwa hapo kwako, wanapelekangwa wapi?
Nimesha receive two death, moja akapeleka moja.
Ah, eh? Ah?
Sasa umetoka kwa tatu, sasa ni moja.
Wale tangu fungua hapa ile long ile Kiplagat na watu wake wanakuleteanga.
Mbona unajichanganya? We, tuambie ukweli ama mimi unaona hii facility yako?
Sawa, ni watu watano wenye walishauawa na walipelekwa Lang'ata.
Unaona hii oh.